Mambo safi, akwema kabisa.
Kwema kabisa. Jioni tulivu.
Anavyoiona ni ya ushindi kwa sababu tunakoelekea ligi ya moto.
Ateba umemuona?
Ligi Ateba ni ana balaa yule mtoto. Simba walijua aina ya mchezaji kumchukua ili aje afanye mambo pale Simba. Kwa hiyo sasa tumeshayamaliza haya sasa na Ateba. Sisi na Ateba kazi yetu si ni kwenda kumshangilia tu Ateba aziweke mara wa kidogo wa. Kwa hiyo kiukweli Simba sasa hivi tuko vizuri na tumejiandaa kuanzia safu ya kwanza mpaka ya mwisho, hatuna wasiwasi. Labda kazi tuachie hao majirani zetu, manake walijisifia na timu nzuri juzi, nusu watoke draw, lakini bahati mbaya wale watoto Kagera walijichanganya, waliwafunga 2-0. Lakini yote na yote kikosi cha Simba kwa sasa ni bora zaidi na kiko imara.
Hivi mpaka sasa hivi kati ya Ateba na Mukwala, yupi ambao anadeliver kitu ambacho mnachokihitaji nyie wana Simba?
Nani?
Kati ya Ateba na Mukwala, yupi anadeliver kitu ambacho mnachokitaka wekundu wa Msimbazi Simba? Na Ladack Chasambi pia kaonekana katoa assist, Ateba walete.
Muda bado. Unajua unaweza ukamtafasiri kila mchezaji. Unajua unaweza ukazaa watoto zaidi ya watano sita, lakini kila mmoja ana jina lake, lakini wote ubini mmoja. Sawa sawa na wachezaji wa Simba, Ateba na Mukwala ni wachezaji wa Simba, ndo baba yao, na wote wamesajiliwa Simba. Kwa hivyo hatuwezi kuwatafasiri wachezaji hawa kwamba nani bora nani sio bora. Wote ni bora kwa sababu wamesajiliwa na Simba.
Hivi mpaka sasa hivi inavyoonekana first 11 ya wekundu wa Msimbazi Simba mmeshaipata. Manake mara baada ya Fadlu kufanya mabadiliko kwenye game yenu ya kirafiki kipindi cha pili, timu ikawa down sana.
Hayo ni mambo ya mwalimu, na mwalimu kwa mechi ya kirafiki pale huwezi kusema kwamba una first 11 au huna. Pale ni sehemu ambayo ya kuangalia aina gani ya wachezaji kwamba yupi na yupi na nani na nani wanakwenda, lengo na makusudi kwamba wote wacheze, ndio walichokifanya juzi. Na bahati nzuri kila mmoja ameonyesha kiwango chake pamoja na ubora jinsi alivyonao. Simba yote nadhani iko vizuri kwa sababu ukichukua first 11, ukichukua na hawa sub station, yani wako vizuri kiukweli. Hatuwezi kuwasema kwamba eti huyu mzuri huyu, wote wazuri.
Hivi Manula anaitaka namba yake tena. Umemuona?
Swala la Manula kwa kuwa ni golikipa wa Simba, namba ni kocha ndo anayefahamu kwamba nani achukue namba, lakini Manula na yule mtoto nani Kamara, wale wote ni wachezaji wa Simba na ni magolikipa wazuri wa Simba. Manula, Kamara, wote magolikipa wa Simba. Kwa hiyo mwalimu ndo atajua ni nani atampanga katika mechi fulani na ni nani atampanga katika mechi nyingine. Hivyo mwalimu, hiyo ni kazi ya mwalimu. Mimi nikisema nichambue sana huko, mi nadhani sitawatendea haki wachezaji wangu kwa sababu wote wana ubora tofauti tofauti, kila mtu mzuri.
Hivi ile kumpiga kisaikolojia Aishi Salum Manula imemsaidia, umeona imemjenga mpaka leo amerudi katika kiwango chake. Maana yake mlimpiga pigo la kisaikolojia, amumuuzi ila anakaa nje tu kwa alichokifanya.
Hiyo ni mipango ya mwalimu pamoja na viongozi wa Simba. Mi nadhani kwa Manula sidhani kama alipewa pigo, isipokuwa tu kwamba Simba walikuwa na programu zao na hatua aliyofikia haikuwa mbaya, kwamba inawezekana yule ni mchezaji ana familia, yule ni mchezaji ana dharura zake binafsi za hapa na pale. Kwa inawezekana hakuonekana kwenye game zaidi ya mara tatu mara nne, labda alikuwa anamalizia dharura zake, kwa sababu unaweza ukakuta mchezaji hakupata likizo. Sasa ni muda anapata likizo tayari watu wako kwenye kucheza. Sasa hiyo kidogo siwezi kuitafasiri kwa nini hakucheza, kwa nini hajapangwa. Hiyo ni kazi ya mwalimu na viongozi kwa ujumla.
Hivi hii inaonyesha kuwa Young Africans ndio klabu bora na klabu kubwa kutoa wachezaji watano kupeleka kwenye national team ndani, na nyinyi mmetoa watatu.
Mimi nadhani swala la kupeleka wachezaji kwenye national team yale ni matakwa ya mwalimu wa timu ya taifa, wachezaji anaowataka. Lakini pia lazima anapotaka mchezaji lazima aongee na benchi la ufundi la Simba kuangalia kwamba mchezaji gani ambaye yuko fiti, mwingine yuko vipi. Kwa hiyo hilo ni jambo tu ambalo lipo, na sio kwenda watano labda wale ni bora zaidi kuliko hawa walioachwa. Hapana.
Wote ni bora zaidi, isipokuwa tu wachezaji wazuri wako wengi, sio Simba na Yanga tu, hata Azam pia wachezaji wazuri wapo, hata Namungo, Mtibwa, nani Kagera, wachezaji yani timu zote ambazo zinazoshiriki ligi kuu wachezaji wazuri wapo, isipokuwa tu kinachoangaliwa kwamba mwalimu wachezaji gani anataka, sio kama ni wazuri sana, hapana. Huwezi kupeleka wachezaji wote wazuri kwamba watoke timu zote basi waende, basi itakuwa hata hiyo ndege yenyewe haitoshi, kwa sababu watapanda ndege moja wachezaji wako zaidi ya 80, utawapelekaje? Haiwezekani.
Bana Rushifti. Mzize kumbe Wydad walimtaka bana. Nne anacheza na Ethiopia kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON.
Labda dua yangu niseme tu, Mwenyezi Mungu naomba uijalie salama timu ya taifa kwa siku ya tarehe 4 ikija kucheza hapa uwanja kwa Mkapa. Nadhani dua yangu imefika, lakini Mama Samia anaupiga mwingi kwa sababu anaziwezesha hizi timu na ndio maana tunapata chachu ya michezo inaongezeka. Timu ya taifa sasa hivi moto, hivi vilabu vyetu vilivyokuwa vinashiriki ligi kuu sasa hivi moto. Kwa hiyo tumeona baadhi ya timu kadhaa ziliingia mashindano ya kimataifa wakiwa wameishia njiani, wameshindwa wenyewe na maana hela za mama wamekimbia.
Hapo hapo kuna hela za mama. Na nyie mlipeleka proposal mpewe hela za mama paka kwenye mechi za kimataifa za kirafiki, na nyie muwe mna goli la mama.
Hilo ni proposal mama mwenyewe kapeleka au sisi tumeomba?
Washabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanaomba hilo lifanyike kwa sababu mnazia si mechi za kimataifa.
Hatujafikia njia hiyo. Unajua mama anatulinda na sisi tunatakiwa tumlinde. Tunamlinda kwa mfumo gani? Kwa hiyo yeye anavoleta chachu kwenye michezo na sisi tunaleta chachu kwenye kushangilia timu na wachezaji wanaleta chachu katika kucheza. Kwa hiyo tukisema kwamba hata mechi za kirafiki basi tupeleke maombi kwamba kuwe na goli la mama, hapana. Mama yeye mwenyewe anajua mechi gani kwamba zikichezwa kwamba lazima, kwa sababu anajua kabisa kwanza mechi hii Simba ikicheza wanaenda hatua inayofuata. Mechi hii klabu nyuma mwiko akicheza wanaenda hatua fulani. Mechi yani ni hivyo.
Azam akicheza anaenda sehemu.
Kwa hiyo mama anachokifanya anatia motisha hizi timu ziende mbele, kwa sababu mama anachokihitaji kwamba na nyinyi mjisikie kwamba taifa nayo lina, yani taifa linawajali. Na ndio maana unakuta mechi nyingi za kimataifa mama yeye anachokifanya anawatia morali wachezaji, iwe wa Simba au wa nyuma mwiko au Azam FC, anawatia morali. Na ndio maana hata juzi alisema kwamba nitajitahidi kama mama wa taifa hili, nitajitahidi kama rais wa taifa hili, nitajitahidi kama mlezi wa taifa hili kuhakikisha kwamba Simba na Yanga watapata wadhamini.
Wadhamini.
Alikuwa na maana kubwa sana, sio kama labda hatujiwezi, hapana. Katengeneza mfumo kwamba hata kama tunajiweza, katengeneza motisha ili tuweze kusaidiwa hata na serikali. Si umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi niseme tu mama yuko vizuri, mama anaupiga mwingi, na hivi ninavyokuambia mama tayari ameshaweka mambo yake sawa, nchi inaenda kama Ulaya.
Sasa hivi kama Ulaya sasa.
Kama Ulaya. We barabara zilikuwa za vumbi, sasa hivi angalia umeme kila kona. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mama nampongeza sana kwenye hili.
Fadlu baada ya miaka